Wafanyakazi wa sekta binafsi na taasisi za umma nchini Tanzania wamehamasishwa kujiunga na mifuko ya SACCOS itakayowajengea uzoefu wa kibiashara kwa kupata mafunzo ya ujasiriamali ili kuweza kukidhi vigezo vya kukopesheka kutoka katika taasisi za kifedha.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Florens Turuka kwenye sherehe za siku ya SACCOS Duniani ambayo huadhimishwa katika wiki inayoanzia Oktoba 11 hadi Oktoba 13 kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho hayo ambayo huandaliwa na Shirikisho la Vyama vya Akiba na Mikopo Tanzania SCCULT inasema tunajipambanua tofauti na wale. Dr. Turuka amehimiza ushirikiano wa vikundi vya wajasiriamali katika kuhakikisha azma ya serikali kuelekea uchumi wa viwanda inatimia ili kuimarisha uchumi wa taifa na kuwaondoa wananchi katika hali ya umaskini.
Vyama vya akiba na vya ushirika vya akiba na mikopo kwa kweli ni vyombo muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kuwapo kwao hapa inatukumbusha Watanzania wote, inatukumbusha sisi kama wananchi kwamba kuna vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, na vyama hivi ni vyama muhimu ambavyo vinaweza kutusaidia sana katika kuleta maendeleo yetu ya kiuchumi.
Ya kwanza ni kuitambulisha jamii juu ya uwepo wa SACCOS. Ya pili ni kuenzi mchango wa waasisi wa SACCOS toka tulipoanza SACCOS karne moja iliyopita. Na tatu ni kupata nafasi ya kubadilishana uzoefu, maarifa na stadi za kazi kwa SACCOS wenyewe na wadau wake.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.